Dawa yetu ambayo ni Eno, ambayo ndio hii, ni hii. Aha, unamimina, inakuwa kama inachemka hivi hapo. Aha. Hii pakti moja katika glasi moja ya maji namna hiyo. Inakuwa inafanya namna hiyo kama inachemka hivi, inatengeneza bubbles kama hivi. Sasa kwa wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la kujaa gesi tumboni, hii hapa ndio kiboko yake. Yaani kama wewe unapata na gesi baada ya kula labda vyakula aina fulani ya vyakula, labda maharage au dagaa, au kuna wengine wanapata labda akila vyakula vya wanga kama ugali, kula mihogo au viazi anapata gesi. Sasa hii hapa ni dawa ya kuondoa gesi kwa haraka sana. Aha, ina uwezo wa kuondoa gesi ndani ya dakika 5 tu tangia umetumia. Sasa kuna watu wamezoea kutumia zile magnesium au Eno ile ya vidonge. Yaani dawa hii hapa iko na vidonge vyake ambavyo vinakuwa ni vya kutafuna. Sasa sahau kuhusu hizo zote. Hii hapa ndio suluhisho la haraka na ni nzuri zaidi kama labda mtu uko safarini au uko katika mazingira ambayo hiyo shida imekushika kwa haraka na unataka uiondoe kwa haraka ili uendelee na shughuli zingine labda kazini au safarini, vitu kama hivyo. Sasa namna ya kuitumia, namna nzuri ya kuitumia ni hivi. Aha, utaandaa maji katika chombo ambacho kina ujazo tu wa mililita 200, ambako kwa kawaida hii ni glasi ya kawaida. Alafu utafanya namna hii. Aha. Unaandaa maji ambapo maji yetu ndo haya ambayo yanakuwa ni glasi moja. Aha, ndo maji yetu, glasi moja tu ya maji. Maji yako ndo haya hapa. Alafu unakuja unamimina ile dawa yetu ambayo ni Eno, ambayo ndio hii, ni hii. Aha, unamimina, inakuwa kama inachemka hivi hapo. Aha. Hii pakti moja katika glasi moja ya maji namna hiyo. Inakuwa inafanya namna hiyo kama inachemka hivi, inatengeneza bubbles kama hivi. Aha. Unaacha inatulia kwanza, inatulia kwanza vizuri kabisa. Yaani hapo hata kama ulikuwa na gesi ya namna gani, ni ndani ya dakika 5 tu ukisha kunywa hiyo habari imeisha hiyo. Yaani hiyo gesi ndio imeisha, unless kama uko na shida serious ya vidonda vya tumbo, hapo ndo itaendelea kukusumbua. Lakini kama ni gesi ambayo inatokana na vyakula, labda umekula maharage au umekula dagaa au umekula ugali, labda kuna wengine huwa wanapata labda kila viazi au mihogo. Aha. Kama unapatwa na hiyo shida, usitumie hizi za vidonge, usitumie hizi. Usitumie hizi za vidonge, tumia hii ambayo ni ya unga, ambayo ndio hii, pakti yake ndio hii hapa. Aha, ndio hii. Ni chapu, yani ni ndani ya dakika 5 umeshakaa sawa na unaendelea na mambo yako mengine. Sasa ikishatulia kama hivi, hapo ndo unaweza ukanywa sasa. Unakunywa, na hii pakti moja ni kwenye ujazo wa glasi moja ya maji. Glasi moja ya maji ambayo tunaitumia katika ulimwengu wa matibabu ni glasi yenye ujazo wa mililita 200. Hii ndio huwa tunaihesabu kama glasi moja ya maji katika ulimwengu wa matibabu. Kwa hiyo Kama issue yako ilikuwa ni serious sana, baada ya muda tena unaweza tumia tena nyingine hadi utakavyokaa sawa. Lakini hii ni dawa nzuri kwa maana inaondoa gesi kwa haraka sana. Inaondoa gesi ndani ya dakika 5. Au yani hiyo swala utalisahau ndani ya dakika 5 utakaa sawa. Ni tofauti na kutumia zile kama magnesium au eno ya vidonge ambayo nimeonyesha hapo. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na maji tu ambayo ni safi, na chombo ambacho kina ujazo wa mililita 200 kama hii, kama glasi hiyo, alafu unamimina, unaacha inafanya bubbles kama tulivyoona pale. Ikishatulia na unaitumia sasa. Kama una swali lolote usisite tuandikie. Kama una jambo lolote unataka upate ufafanuzi pia unaweza kaniuliza katika comment section hapo, lakini usisahau ku share na watu wengine ili waweze kupata elimu hii muhimu kabisa.